Wapenzi wa Bunge wa Original Media, mambo vipi? Karibu tena katika channel pendwa ya Original Media. Ni ile ile kisauti ya Nusaira, na leo nina furaha sana kwa sababu bosi wangu ameamua kurudi mtandaoni Instagram kwa kutumia jina la Inner Circle. Inner Circle means kwamba ni ile wanaita sako ya ndani, watu wako wa karibu, wale watu wako, kama una kagrupu kale ka watu watatu sijui wawili ambao una watrust sana, ndio wa kwanza kabisa kutuletea umbea. Yani mtu wako unayemtrust ndio mtu wa kwanza kuongea mambo yako, which means sometimes it's good to keep things to yourself. Basi bosi wangu ameweza kurudi na hilo jina, na leo bwana kaniletea umbea kama miwili na yote nitaiposti. Sasa tunaanza ile umbea wa bandika bandua kwa sababu tumerudi. Of course, nilikuwa hapa na bosi wangu pia Aya Mkawi alikuwa akifanya kazi nzuri sana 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 sana, na sasa naamini kwamba pressure zitampungua kwa sababu dada yake ama bosi wake the Original East Media amerudi kwa jina la Inner Circle. Leo katika dawati letu umbea wa kwanza kabisa unamhusu mheshimiwa wa Morogoro, mbunge aliyepoteza mke wake kipindi cha kampeni, ambaye aliweza kuthubutu kusema kwamba yeye hatokaa akaja akaoa mke wake, hatokaa akamruhusu kuoa. Lakini ukumbuke kwamba amepoteza mwanamke akiwa na watoto wadogo sana. Kwa hiyo tulijua tu kwamba hile ni miemko na mwisho wa siku tutajua kwamba anaoa. Kwa hiyo zilizofika katika dawati letu la Original East Media ni kwamba mbunge huyu anaoa tarehe 20 saa 2 usiku. Kwa hiyo saa 2 usiku mbunge huyu anaoa, na tumeambiwa kwamba watu wengine, viongozi wengine wa Wasafi walikuwa wamemwambia kwamba asubiri kidogo, lakini mbunge hasikii, haambiliki. Swali linakuja kwamba je, ni nani, who is the luckiest bride? Tu wengine wakaweza kusuggest kwamba inawezekana mbunge huyu ameweza kupata jiko kule kule bungeni na hataki kuchelewa, lakini wengine pia wakasema inawezekana mwanadada mwanamitindo maarufu sana ambaye alikuwa akifanya kazi kule New York City, Flaviana Matata, mwanadada aliyeolewa na ndoa yake ikadumu siku 7, basi ndiye anaweza akawa jiko jipya la mheshimiwa huyu. Wewe what do you think? Kwa sababu sisi ni Original Media tunaleta habari kulingana na wabunge nyinyi mlizozileta, na zikifika kwetu of course huwa tuna upendeleo. Mnajua kwamba Original Media ni channel yenye umbea bila filter. Please, please, please comment down below what do you think. Ni kweli kwamba anaoa mheshimiwa mwenzie au hapana, anamuoa mwanadada huyu modo maarufu Flaviana Matata? Na kwa nini watu wengi wameweza kufikiria kwamba ni Flaviana Matata? Ni kwa sababu watu wengi ambao wanajuana na Babu Tale na wanajua anapoishi wamesema kwamba wameshawahi kumwona mwanadada Flaviana akitoka usiku nyumbani kwa Babu Tale. Kwa mwanadada amekuwa akionekana na watoto wa Babu Tale of course, lakini pia imeonyeshwa kwamba mwanadada huyu aliweza kuonekana Morogoro, mwanadada huyu ameshaonekana Dodoma, na muda mwingi sana amekuwa na mheshimiwa huyu kutoka Wasafi. Do you think it's right or what not? Na pia do you think kwamba ni the right time sasa hivi Babu Tale kuoa? Tukumbuke kwamba mkewe alifariki mwaka jana na yeye aliapia kwamba yeye hatokaa akaoa tena. Na inakuwaje bwana? Kwa sababu tangu amefiwa na mkewe sidhani hata kama miezi 6 imefika, lakini ameamua kufunga ndoa mpya. Na mind you, huyu mwanamke wa Babu Tale alipofariki alikuwa pia ana depression na matatizo mengi sana, na Babu Tale alishindwa kuelezea kilichomuua Shami. Wengine walisema kwamba ametolewa kafara kwa ajili ya uchaguzi, na wengine wakasema kwamba ni stress na depression alizompa mumewe kwa sababu ya umalaya, na kulikuwa kuna mambo mengi sana yaliongelewa. Ikumbuke kwamba Shami na Tale wametoka mbali sana, enzi Babu Tale akiwa bado fundi baiskeli. Kwa hiyo ni watu ambao walikuwa wana mapenzi fulani na they had their own future together. Kwa hiyo ni mwanamke alivumilia mengi sana na alipaswa kuenjoy hichi kipindi ambacho mumewe amekuwa mbunge, lakini bwana, kwa bahati mbaya Mwenyezi Mungu hakupenda, naye ameweza kutangulia. Shami alikuwa ni mwanamke mmoja mrembo sana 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 sana, na watu wengi sana walikuwa wanampenda kwa sababu she was very quiet, lakini mwisho wa siku bwana aliweza kuacha watoto wadogo na watu wengi walisikitika sana. Lakini bwana, mrisi wa Shami ni nani? Tunasubiri kwa hamu hiyo tarehe 20 saa 2 usiku tuweze kumjua mrisi wa Shami, na Babu Tale amelegea kama sivyo. Mpaka wakati mwingine, sisi ni Original Media. Please usisahau kushare video zetu, kuhit subscribe button, notification bell na ubaki hapa hapa kwa maumbea kama yote. Original Media ni channel ambayo inaumbea bandika bandua, bandika bandua kama yote. Bye bye, nina sign out. Kisauti wenu Sarah.
Msisahau kufollow page ya I Am Kawe na page ya Ina Sako OG, which is Original East Media. Bye bye na sign out.